Kila siku Kisauni uvunjaji umekuwa the order of the day. Ningewaomba wapwani safari hii tusimame wima, tuangalie wale viongozi ambao tunawachagua. Tusije tukachagua viongozi na hii vunja vunja ikawa it's the order of the day. Huwezi kuzungumzia masala ya uskota kama wewe si skota. Ningewaomba ndugu zangu wale ambao wamevunjiwa, sina kikubwa mimi cha kuwapa, ila pale nina nyumba zangu nafikiri nne, karibu nne pale. Waingie pale wajihifadhi, wapate hifadhi kwa hii muda kabla hiyo solution ambayo mbunge wetu amesema anaenda kutafuta, ende akatafute. Lakini kama swala hili halitoshughulikiwa vilivyo, mimi ninawaahidi wapwani haya mahangaiko yatazidi, kwa sababu viongozi tulionao wanajali maslahi yao na nafsi zao.
Na nasikitika sana kwa ubomoaji uliofanyika leo, na kusema la kweli ni kwamba hili jambo limekuwa likiendelea sana hapa Kisauni, na hasa ile shamba la 331 ni kesi iko kotini, na nataka ninukuu hiyo kesi iliyo kotini, hiyo court order aliyotoa. Ningeomba nieleze vizuri kwamba wameiandika kwamba aweze ku access not to demolish, lakini tumejaribu kuzungumza na mapolisi, tumezungumza na OCS, tumemzungumzia OCPD, na la kusikitisha hasa lawyer mwenyewe amekuja na wakajaribu kumpiga.
Mtu anawezaje kutoka Lamu aje claim ya kwamba Utange ni kwake and hata hana hata choo, na watu wameishi hapo zaidi ya miaka 60, miaka 70 na manyumba zao anasema ni zake?
Mimi ni mkazi hapa, ile minazi nina ushedi nilipanda mwenyewe. Mwanangu wa kwanza nilimzaa 82, niko pale pale. Sasa mimi mtu mzima nimeishi. Sasa mtu akinivunja nyumba mimi nitaenda kwa nani? Sina hata mahali kwa kwenda. Hata wakivunja mimi nitaketi pale pale mlangoni, hapo hapo mlangoni. Sina mahali ambapo taenda. Sijui mtu hapo kusema nitaenda mahali.
Tatizo ambalo limetokezea hivi leo si tatizo ambalo limeanza leo, na ni tatizo ambalo mpaka sasa hii unapoongea yani baada imefikia tunajisikia tu kama ambao sisi we are not and parcel of this country, kwa sababu hatujui tulaumu viongozi, hatujui tulaumu serikali, kwa sababu serikali ni hivyo ambavyo tunajua kwamba iko na tagaa tatu. Sasa kama huu bwana hajaishi hapa mahali, hajakaa hapa mahali, sisi tumezaliwa, tumejenga, hata tuko na makaburi za wazazi wetu ambao wametuacha zamani, tuko na mita ambayo ni mikubwa. Tumeng'ang'ana kufuatilizia uhalali wa hii sehemu, angalau tu tutambuliwe na serikali kwamba hili pia sisi ni Wakenya na tuko na haki ya kuishi hapa mahali.
Wherever Ruto is, this is injustice. Wherever Uhuru is, this is injustice. Hata we baba unasema ni baba, wakati watu wanakufa na kuteswa namna hii. This is barbaric and it's going to stop you like it or you don't like it. Tutakesha, tutatembea kila afisi na kila sehemu kuhakikisha ya kwamba hakuna mtu yeyote Kisauni anavunjiwa tena kutoka leo. And I want the judiciary, be careful. Before you give an order, make sure you go to the necessary parcel of land. Don't just give an order like that. You are not dealing with hares and jackals here. You are dealing with people. When you are making a decision, tembea mpaka ukaone wale watu ambao watadhulumika before you give that order. Don't just sit in court and give orders.
Twashangaa sisi walala hoi, hatuna haki. Wenye haki ni mabwenyenye. Kama leo hiyo oda wenye wamekuja nayo, wamekuja na mapolisi karibu Kisauni yote. Mapolisi mpaka hakuna mtu anaweza kutusongelea, mpaka mtoto wangu amepigwa, alikuwa ametoka, ajui kama kuna kuja tingatinga. Amewambia yale maskari, mimi ni mtoto wa yule mama, naenda nyumbani kadunge dawa yangu. Yeye ni mtoto ana diabetes. Wamempiga. Haki iko wapi? Court order yenye wamekuja nayo, wameenda kuomba kotini court order kumruhusu kuja kutembea kwa shamba yake. Court order kutembea kwa shamba yako ndio uje na matingatinga. Hawa maskari walikuwa wamelipwa nini ndio waje kutubomolea? Leo watu wamebomolelewa, watu na watoto wachanga wameshikilia watoto mkononi, watalala wapi sasa? Hii ni uonevu aina gani? Hatuna serikali. Ama ni serikali ipi hii inayotufanya hivi? Kisha kesho tutatuenda simama kwenye milolongo tupige kura. Tutoe kura zetu kuchagua watu ambao watakuja kutuonea hali hii. Kenya hii kwani ni mtu mwenye uwezo peke yake ndio mwenye nguvu? Mkenya mlala hoi hana nguvu kwani? Tumechoka sisi.